Hey wapendwa, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii hapa inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka ngozi ya mwili mzima, si ndio? Kwa hiyo hapa ni all about urembo asilia. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, basi kitu cha kwanza kabisa hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji, basi karibu tena, karibu sana. Maana kitu cha leo ni cha muhimu sana kufahamu, ni all about mba kichwani. Kwa hiyo ili uweze kunufaika, basi ungana naye mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Karibuni sana. Okay, basi kwanza kabla ya yote naomba kuuliza kwamba mba ni nini? Je, unafahamu mba vizuri? Kuna mba wale wa asili, mtu hata afanyeje mba hawaishi. Na kuna hawa mba ambao wanakuja from nowhere kutokana na vitu fulani fulani. Wale mba wa asili wanatibika kwa mbinu ngumu ngumu sana. Hawa mba ambao wanakuja kuja tu wanatibika kwa rahisi sana kwa sababu wewe hauna asili ya mba. Ukiwatibu tu wanaondoka zao. Lakini kwa ufupi ni kwamba mba ni ile layer ya ambayo ni layer ya bakteria, sijui ni wale ni bakteria ambao inaenda kukaa juu ya ngozi ya kichwa, juu ya ngozi ya kichwa. Kwa hiyo unakuta labda kwenye ngozi yako ya kichwa, labda hapa una mba, huku una mba, huku una mba, au wengine kichwa kizima unakuta kina mba, ngozi ya kichwa nzima ina mba. Na baadaye wakishamaliza kwa kwenye ngozi ya kichwa, wanakuja kuhamia kwenye nywele. Kwa hiyo unakuta nywele zako pia zimejaa nini? Zimejaa mba. Mba ni kitu kibaya sana kwenye ukuaji wa nywele zetu kwa ujumla. Sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana kwa sababu mba wanaenda kubadilisha mfumo mzima wa ukuaji wa nywele zako. Ili kujua zaidi kuhusu mba, kaa nami. Okay, baada ya kufahamu maana fupi ya mba, sasa hivi unatakiwa ufahamu madhara ya mba kichwani. Wewe mwenye mba, je, unafahamu madhara ya mba kichwani? Kama unafahamu madhara ya mba kichwani, basi yafuatayo ndiyo madhara ya mba kichwani. Kitu cha kwanza ambacho ni dhara moja la mba kichwani ni kufanya nywele isipite. Unajua ngozi ya kichwa chetu ina vile vijitundu ambavyo ndo vinapitisha nywele, si ndio? Ukimnyoa mtoto kipara utaona kuna vijitundu vidogo vidogo ambavyo vinapitisha nywele. Hivyo vitundu sasa, hebu niambie, ile mba ile imeenda kuganda juu ya kichwa chako. Kwa hivyo vitundu vinakuwa vimezibwa na nini? Vimezibwa na zile mba. Kama havijazibwa basi vimachwa kidogo, kwa hiyo nywele inapita kwa kubanwa. Either inapita kwa kubanwa au vingine vimezibwa ziba, haipiti vizuri. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingine nywele ndefu, pengine sio ndefu, pengine ndefu kabisa. Kwa hiyo mba wanasababisha nywele isipite vizuri. Pale hapo kuna mba nywele haipiti vizuri. Kwa hiyo inapokuwa haipiti vizuri, unashangaa kwa nini nywele yangu haikui, nywele yangu imedumaa, nywele yangu yani natumia kila kitu lakini nywele yangu imedumaa, haikui kabisa, yani hairefuki. Kumbe shida ni kwamba mba, ile layer ya mba inazuia nywele kupita vizuri. Hiyo ndio dhara moja ya kwanza la nini? La mba. Unaona eh? Okay, basi madhara mengine ya mba, dhara la pili ni kuwashwa sana kichwani. Mba akishatokea kwa wengi wengi kidogo, wanaanza kukuwasha kichwani, na unavyojikuna hivi unazidi kufanya nywele ipate idhoofike, yani unaichubua chubua, nywele inadhoofika, hatimaye nywele inakuwa nyepesi, inakatika kwa urahisi kwa sababu tu unajikuna muda wote. Kwa hiyo mba sio salama kabisa kwa ukuaji wa nywele zetu. Kwa hiyo wewe kama una mba, basi unatakiwa uweke akili yako yote kwenye kutoa nini? Mba, ili nywele zako ziweze kukua kwa nini? Kwa haraka. Okay, baada ya kuona hivyo vyote, sasa hivi tunataka kuangalia vitu gani ambavyo vinasababisha mba. Je, ni kwa nini umepata mba? Kama nilivyosema kuna mba za aina mbili. Kuna zile mba za asili. Kuna watu wana asili ya mba. Zipo tu yani tangu wadogo, asuke anyoe zipo. Na kuna wale watu ambao hatuna asili ya mba lakini wanakuja kutokana na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wengi mnapata mba from nowhere, mkisuka tu mba anakuja, basi sababu ni zifuatazo. Kitu cha kwanza ni bidhaa ambazo mnatumia. Kama mnatumia bidhaa ambazo zina sulfur, zina paraben, zina alcohol, zina mineral oil. Unapoenda kusoma kununua bidhaa kisha unasoma nyuma kama hapa kwenye maelezo. Hakikisha bidhaa imeandikwa no sulfur, no paraben, no alcohol, no mineral oil. Ukiona imeandikwa no, hivyo vitu no havipo, maana yake hiyo bidhaa ni nzuri. Lakini ukiona imeandikwa made by, imetengenezwa kwa vitu hivyo, labda made by alpha, sulfur, sijui alcohol, mineral oil, usinunue bidhaa. Unaponunua hiyo bidhaa inaleta madhara mengi. Dhara moja wapo ni kukupa mba. Isipokupa mba itakukatia nywele zitaisha. Isipokatia nywele basi itafanya nywele nyekundu, nyepesi, hazina afya. Kwa hiyo yani bidhaa ni kitu cha kwanza ambacho kinawapa watu mba. Ukiona bidhaa imekukataa, achana nayo mara moja na usitumie bidhaa ambayo ina vitu hivyo hapo.
Okay, kitu cha pili ambacho kinasababisha mba waweze kuota kichwani kwako ni ule uchafu ambao umepitiliza. Uchafu wa nywele pia unasababisha mba, kwa sababu mba wanapenda sehemu chafu. Sio kwa watu wote, lakini kuna watu ambao mnapata mba kwa sababu ya uchafu wa nywele, si ndio? Unakuta mtu umesuka nywele labda tarehe 1 mwezi wa kwanza, umekaa nazo mwezi mzima labda mpaka tarehe 1 mwezi wa pili, nywele hazijawahi kushika maji. Unachofanyaga wewe labda kupaka tu mafuta, yale mafuta yanaenda kugandamana humo kwenye nywele zako, yanagandiana, yanatengeneza yani mauchafu, mgandamano wa kila kitu. Mwisho wa siku mba wanatokea. Kwa hiyo mba wengine wanasababisha na uchafu wa nywele zako, sawa eh? Kitu kingine ambacho kinasababisha mba ni ukavu wa ngozi ya kichwa. Ngozi ya kichwa inapokuwa kavu sana, haina mafuta ya kutosha, ni rahisi sana magonjwa nyemelezi ya ngozi kutokea kwenye ngozi yako ya kichwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa na mafuta kwa ajili ya kupaka kwenye ngozi ya kichwa ili kupunguza shida au kumaliza shida ya nini ya mba. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho kinasababisha mba, cha mwisho kabisa kabisa kabisa, ni kushare vitu ovyo, vifaa vya nywele. Vifaa gani vya nywele ambavyo wakishare watu vinasababisha mba? Vifaa vya nywele kwa mfano vishanio, sana sana vishanuo, vibanio vya nywele. Unakuta labda unachukua kwa rafiki yako, rafiki yako ana mba. Unapochukua kishanio kitakuwa na vimbamba, utaweka, utachana na nywele zako, wale mba watabaki kwenye nywele zako. Baadaye na hivi labda maybe huoshi mara kwa mara, basi wataendelea kuzaliana humo, hatimaye utapata na wewe mba. Sawa eh? Kwa hiyo tupunguze sana kuazimana vitu, vishanuo na vitu kama hivyo, kwa sababu mba wanaambukizana pia. Kwa hiyo mpaka hapo nimefika mwisho video hii. Video hii ni fupi tu kama mlivyoiona hivyo, lakini lengo kubwa ya video hii nimekuja kuelezeni ni maana ya mba, mtambue mba inaleta madhara gani na mtambue vitu ambavyo vinasababisha mba. Kwa hiyo nimetaja vitu vinne ambavyo vinasababisha mba, nimetaja vitu viwili ambavyo ni madhara makubwa ya mba, na pia nimeelezeni nini maana ya mba. Kwa hiyo guys, mba inafanya ukuaji wa nywele zako, sana sana zoezi zima ya kurefusha nywele iwe kazi sana, kwa sababu mba inazuia nywele isitoke. Kwa hiyo unapokuwa na mba, sahau ukuaji wa nywele zako. Labda kama unaosha nywele kwa mara kwa mara, zile mba zinalainika, nywele inapita. Lakini kama uoshi mara kwa mara nywele afu na mba, ni changamoto sana kwenye swala zima la ukuaji wa nywele zako. Kwa hiyo unaweza kuwa unashangaa kwa nini nywele zako zirefuke zirefuke zirefuke, kumbe shida ni kwamba umefuga mba kichwani kwako. Kwa hiyo inabidi umalizane na shida ya mba kwanza, ndio vitu vingine viweze kuendelea. Sawa eh? Okay, nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Msikose kuangalia sehemu ya pili ya video hii, maana vitu muhimu sana vinakuja. Bye.